Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mkutano kama huu. Hii ni hafla ya pekee, imeleta umoja, imeleta urafiki, imeleta kufahamiana, imeleta upendo na umoja kuliko hapo jana na juzi. Kwanza niwashukuru sana viongozi wangu wa kanisa la Wasabato kwa kuweza kuniambia kwamba kuna kitu, hawakuniambia kwamba kuna kitu kikubwa hivi, waliniambia njoo tu tuna uende ukaone, na mimi nikaja nikaona mmefanya kazi nzuri. Bwana awabariki sana. Pasipo na umoja hakuna Mungu, pasipo na umoja hakuna maendeleo, pasipo na umoja hakuna mafanikio. Kwa hiyo hiki mnachokifanya, nataka niwaambie, mmetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kufanya. Tunaona leo, lakini tunafikiria kwamba watakaa chini. Najua Daudi pamoja na timu yake watakaa chini na mwenyekiti na viongozi wetu, hii kitu itarudiwa tena. Rudieni tena. Wala msisite, mara moja, mara mbili, mara tatu, rudi, msiogope. Ngoja niwaambie, kufanya kazi ya Mungu ina thawabu kubwa kuliko kufanya kazi zako zote. Kwa hiyo kazi mnayoifanya ambayo inasababisha watu wapate amani, wapate utulivu, ni kazi nzuri kuliko zingine zote unazozifanyia nyumbani. Kwa hiyo mimi nawatia moyo, msikate tamaa, songeni mbele na Bwana atawabariki sana. Swala ambalo mmelifanya leo la usafi, la kusafisha, ni swala la kiungwana sana. Ni swala ambalo ninawatia moyo, msije mkarudi nyuma. Dini haiwezi kushindwa, kwa sababu sisi ndio wenye watu. Hao watu wetu tukiwaambia waje wasafishe tena bila kutumia hela yoyote, wako tayari. Hawa tukiwaambia mlete magari yenu, mtaleta, tutasafisha, tutafanya mji uwe msafi, na Mungu atatukuzwa sana kwa jambo hili. Tunatazamia wilaya hii kuwa mojawapo ya wilaya safi kuliko wilaya zingine zote, maana ya ushirikiano ambao umefanywa. Nataka niwaambie Wakristo kupitia neno la Mungu pamoja na Waislamu tunaweza tukawa chachu ya usafi katika Tanzania nzima. Tunaweza, tutawaonyesha wengine kwamba tunaweza tukashirikiana, tuna tofauti zetu, lakini hizo hazituondoi kujua kwamba tuna adui, tuna adui uchafu, tuna adui magonjwa, tuna adui hali mbaya ya ufukara, tuna maadui ambao wako kwa kila mmoja, ambao tukisimama pamoja Mwenyezi Mungu atatusaidia na tutafanya vizuri kuliko hapo jana na juzi. Kanisa la Waadventista wa Sabato kushirikiana na Waislamu sio mara ya kwanza. Tunafanya kwenye mambo mengi, kwenye kufuturu tunafanya pamoja, kwenye kushirikiana tunafanya pamoja mara nyingi. Kwa hiyo hii ni kawaida, hata mtu hawezi kusema, anajua kwamba tunashirikiana, na ushirikiano huo ninamuomba askofu wangu mkuu uendelee. Tena nitamwambia askofu wetu mkuu kabisa katika mikoa 13 kwamba jambo lililofanyika ni jambo la heri, na siku nyingine tutamuomba aje na yeye mumwalike aje aweze kuzungumza pamoja na ninyi. Nitataka nisome mambo machache, Biblia inasemaje kuhusiana na uchafu. Biblia inasema kwanza, mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Lakini anasema jirani yako kama nafsi yako. Kama rafiki yako anaumwa na wewe usipomsaidia, ina maana huyu hajawa rafiki yako na hujafanya Mungu anavyotaka katika maisha haya. Sisi viongozi wa dini tuna uwezo wa kusaidiana na serikali katika kufanya mambo mengi mazuri, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Katika kitabu cha Ezekiel 39 fungu la 24 nasema, ili nataka ulisikilize kwa makini, maana ni Mungu ndiye anayeongea. Kwa kadri ya uchafu wao, kwa kadri ya makosa yao, ndivyo nilivyowatenda, Nami nikauficha uso wangu kwa kadiri ya uchafu. Mungu anasema nikauficha uso wake. Mungu hawezi kukaa kwa watu wachafu. Aliyesomea namna ya kutibu kipindupindu alizungumza maneno yakanikera. Yaani ukipatwa na kipindupindu umekula kinyesi, umekula uchafu. Sasa hapo amepatwa shehe mkuu ndio yeye amepatwa na hicho kipindupindu, au mimi nimepatwa na hicho kipindupindu. Tutasema nini mbele za watu? Tutasema nini? Lazima tukubali kwamba lazima tushirikiane katika kupambana na uchafu katika maisha haya. Katika kitabu cha Mika, katika Biblia inasema, ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu. Anasema kwa nini? Kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa, naam, kwa maangamizo mazito sana. Tunafika tunaona mtaani malundo ya takataka, tunaona mahali uchafu unaendelea. Sisi kama viongozi wa dini hatutakiwi kunyamaza, tunataka tupige kelele kwamba huo uchafu Mungu atatutoroka, hatutapata baraka, hatutapata neema za Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tupate neema yake, lakini kuhakikisha kwamba tunakuwa na usafi katika maisha yetu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati anasema katika Kumbukumbu la Torati 23 fungu la 11, Kiswahili cha Habari Njema inasema lazima muwe na mahali nje ya kambi ambapo mnaweza kwenda haja, kwamba sio kwenda haja kila mahali. Kinyesi hakitakiwi kipatikane kwenye maeneo yetu sisi. Sisi Wakristo, Waislamu sisi Wasabato tunawasifu kwamba nyinyi wasafi, tunawasifu sana. Hata mimi nikija kwa Muislamu naweza nikala bila kuuliza uliza, lakini sio kila mahali naweza nikala tu. Lazima niulize, nani kafanya hii, nani kafanya hii. Sisi hatulia tuli kila mahali kwa kweli. Sasa anasema katika vifaa vyenu, anaeleza Mwenyezi Mungu wakati wakiwa kwenye kambi, anawaambia katika vifaa vyenu mtakuwa na jembe na hilo mtalitumia kuchimba shimo na kufikia kinyesi chenu. Msiache kikao kinazagazagaa, kikaleta kipindupindu, kikaleta madhara mbalimbali. Hayo haitusaidii. Ndio maana Biblia inakataza uchafu wa aina yoyote, inakataza uchafu na matendo ambayo yanaleta uchafu katika maisha haya.
Rafiki zetu, wapenzi wetu wa Sabato kwa ujumla, wamefanya kila juhudi, wamefanya kila juhudi kuhakikisha kwamba jambo hili linafaulu, linafanikiwa, na hakika limefanikiwa, limefanikiwa, limefanikiwa kwa yale tuliyoshuhudia asubuhi, umma uliomiminika kwenye kufanya usafi, kwenye kuokoa maisha ya watu. Sheikh wa wilaya, wewe unajua sisi ndani ya Qur'ani Mungu wetu ametuambia mwenye kuhuisha nafsi moja mfano wake ni kama amehuisha ulimwengu mzima, na mwenye kuua nafsi moja mfano wake ni kama ameua watu wote ulimwengu mzima. Kitendo mlichokifanya cha kwenda kufanya usafi, kukabili maradhi mabaya, maradhi tumeambiwa hapa ya uchafu, ya kipindupindu, kitendo kile mmeokoa nafsi ngapi? Haya ni mafanikio makubwa sana.
Sisi Waislamu nyie mmetupita katika baadhi ya mambo mengi, hata kutoa nyie kwenye kutoa sadaka waumini wenu, anayechangisha tu akaze mishipa sana ya shingo. Ni wimbo tu, toa ndugu, toa ulicho nacho, wala anakuona mpaka mfukoni mwako. Wanaelewa. Sisi huku mpaka upige mkwara hasa kaburini kuna nyoka saba, nilikuwa sijui. Kwa hiyo tunafurahi sana tunapoona mkuja kutusapoti katika swala la maisha.
Mtume Muhammad
anasema la ni'mata a'dham min as-siha, hakuna neema ambayo mwanadamu amepewa kama afya. Hata wewe mgeni rasmi ungekuwa kidogo tu, Usingekuja. Kilichofanya ufike hapa ni afya. Kwa kuja kutusapoti, maana yake umeingia kwenye kumbukumbu. Sheikh wa mkoa, umenipa dakika 5 nimalizie. Unafanya kazi kubwa sana. Leo mimi nataka kusema, mimi unajua ni mwadhiri, natembea sana. Na hata jana nilikuwa namwambia Abu Jadal, kama BAKWATA Tanzania tuna mikoa 24, wallahi 25 na 6, wallahi Mwanza ni namba 1 kwa maendeleo. Na kwa sababu unayafanya hayo, tegemea uadui. Yaani mtu hawezi kukufanyia uadui kama hauna cha kusudiwa. Ukiona watu wanakufanyia hasadi, maana kuna watu kuna ambacho unacho kinafanya wakufanyia hasadi. Mikoa yote ya Tanzania BAKWATA, iwe Moshi iwe Arusha, hakuna mkoa umesimama kuamka ile kusema badilika, acha mazoea, kama BAKWATA Mwanza ambayo iko chini yako. Mwenyezi Mungu akujalie. Na hata walevi Mwanza kidogo wamepungua, wavuta bangi Mwanza wamepungua. Sisi kule Dar es Salaam kule, ukipita pale Msimbazi kuna wale vijana unakuta wanasinzia huko wamesimama, unasikia pamoja mateja. Na hawa ndio tutoe sana mawaidha. Ni hatari. Bangi haina muamana. Tulishawahi kukuta watu wanaangalia mwezi, wamekaa hivi wanaangalia mwezi. Sasa sisi hatujaona. Mbele yetu kuna mtu kavaa kofia, tukajua na yeye ni shehe, kumbe ni kofia tu. Tukamuuliza, shehe, umeuona mwezi uko wapi? Tuonyeshe na sisi. Kumbe sio shehe, akageuka. Alikuwa anasema ustazi wa leo leo. Kumbe teja bwana, eti wa leo leo. Tulipotazama tukauona kweli mwezi. Mwenzangu akasema tumpe zawadi ukatuonyeshe kitu kikubwa sana. Sasa akachukua 2000 anampa. Wakati anampa 2000 mwingine tena kaja akamgusa. Ustazi mwingine ule, yani mwezi miwili kwa wakati mmoja. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.